Ninauliza tena, hamjambo watoto wote mlioko hapa? Nimependa. Haya watoto wote njoni nilio pamoja. Haya ni maua mazuri yanapendeza. Leo nimeona tuna chakula kizuri. Sina hakika kama Anko Kija kweli ni mpishi, lakini ninampongeza kwamba wana chakula hapa. Na hii inatoa salamu kwa mama mzazi, alinifundisha kupika tangu mdogo. Wamama, hongereni wamama mnaofundisha watoto kupika, watoto wa kiume punga mkono akina mama. Leo nina watoto hapa wa pekee wamekuja. Njoo hapa Paulson. Kuna watoto wamekuja na huyu ametoka, umetoka wapi?
Ngaramtoni.
Wapi umesema?
Ngaramtoni.
Haya, watu wa Ngaramtoni, pokeeni salamu huko. Haya. Sasa tuombe kabla ya kuanza. Nani anakwenda kuomba? Faith yuko wapi? Faith? Omba mwanangu.
Fumbe macho tuombe. Asante Mungu kwa ulinzi wako umeweza kutulinda tutakapoenda kufanya mahubiri yako, weza pamoja nasi weza kutulinda katika jina Yesu, amina.
Amen. Somo la leo linasema mzani wa haki. Mzani wa nini? Mzani wa haki. Hivi hebu niwakumbushe watoto. Si mnajua mkikosea wazazi wanawaadhibu. Wangapi walishawahi kufinywa na wazazi? Walishawahi kufinywa? Wangapi walishawahi kutandikwa fimbo? Hata wewe ulitandikwa. Ulifanya kosa gani?
Tuchole.
Sawa. Aliambiwa achore, hakuchora, akaacha, akaadhibiwa. Unaadhibiwa kwa sababu umefanya makosa. Umefanya nini?
Makosa.
Makosa. Ukifanya makosa unapata adhabu. Hata shuleni tunaadhibiwa kwa sababu tukirudia rudia yale makosa, mzazi anasema lazima tumfundishe. Na hizo fimbo zinakusaidia uwe mtoto mzuri. Lakini Mungu yeye huwa anaadhibu vipi? Unapoamua kufanya makosa, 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 Mungu anaadhibu vipi? Anaadhibu vipi dhambi ya uongo? Anaadhibu vipi dhambi ya wizi? Sikilizeni. Nabii mmoja, nimesema nani? Nabii mmoja. Nabii mmoja aliondoka akaenda kwa ajili ya kutoa unabii. Nabii akaenda zake, akafika, akamkuta mfalme. Yule mfalme alipoambiwa maneno ya unabii ukweli kutoka kwa Mungu, akakasirika, akanyosha mkono, akasema, mkamateni huyo. Aliponyosha mkono ukasimama hapo hapo. Hebu nyosha mkono. Nyosha mkono hivi, kamata huyo. Hivyo hivyo ukabaki hivyo. Mfalme akalia, akasema, nisaidieni jamani, nisaidie. Mkono umebaki hivyo hivyo, usishushe mkono hivyo hivyo, nisaidie. Yule nabii akaenda akamwambia, shusha mkono. Akaushusha mkono baada ya kumwombea kwa Mungu. Halafu nabii akamwambia, njoo nyumbani leo tule chakula kizuri, kiko tayari, nimekuandalia chakula kitamu. Halafu ukitaka hata nusu ya ufalme mimi nitakupa. Nabii akasema, la hasha, sili wala siingii. Nimeambiwa niingie kwa njia hii kuja kutoa taarifa, nitatokea kwa njia ile. Hebu tufanye, nitaingia kwa njia hii, nitatokea kwa njia ile, siingii kwa mtu. Basi nabii akaondoka zake. Baada ya muda akashangaa, mtu mmoja anakuja, mtu mzima mzee, nabii mzee, akaja akamkuta amejipumzisha vizuri. Hebu tujipumzishe. Mnawekaje miguu kupumzika? Hebu pumzika. Kunja nne. E Bwana, e Bwana, e Bwana. Ni hivyo eh? Akaja akamwambia, sikiliza kijana, Twende nikakupe chakula. Akasema hapana, nilionywa na Mungu nikitoka njia hii, nikishamaliza kutoa unabii niende zangu, nisirudi njia hii. Akamwambia, sikiliza, hata mimi malaika wa Bwana amenishukia nitoe unabii kwako. Hapa ni kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 13 ukianzia fungu la kwanza. Nitasoma fungu moja tu kwa pamoja. Akashawishiwa, akaambiwa, sikiliza, hata mimi huwa Mungu anaweza kuwasiliana na mimi. Sikiliza maneno yangu, achana na hayo aliyokuambia Mungu. Unamsikiliza Mungu wakati hata mimi anazungumza na mimi. Akamwangalia, akavutiwa na maneno yale, akasema sawa, twende, nitakuja kula. Akaenda nyumbani. Alipokaa mezani akaona chakula, akakaa mezani akaona chakula. Alipoanza kula tu hivi akaambiwa, wewe. Ngoja nisome maneno haya pamoja. Posen kaa hapa juu. Akaambiwa maneno yafuatayo. Walipokuwa mezani, neno la Mungu likamjia, fungu la 20. Likamjia huyo nabii mzee, naye akamwambia, Mungu asema hivi, wewe umeacha kufanya nini? Narudia. Mungu asema hivi, wewe umeacha kutii ujumbe wa Mungu Mwenyezi. Wewe nabii, Mungu mwenyewe alikuambia. Halafu ndio nabii aliambiwa na huyu mzee, lakini hapa anatoa unabii. Mungu alikuambia wewe umeacha kutii, na kwa sababu badala yake umerudi hapa ukala chakula, umekunywa maji ambapo uliambiwa usile chakula wala usinywe, hautofika ile nchi ile ya baba zako, wala hutazikwa kwenu, kwa sababu ya kukosa nini? Utii. Sema utii.
T.
Kwa sababu ya kukosa nini? Uliambiwa na Mungu utoke njia ile upite njia hii, usile njiani wala usiketi, na wewe hujasikiliza, umesikiliza madanganyo, na kwa sababu hukutii, basi hutafika kwenu. Haikuchukua muda, wakati anarudi njiani akatokeza simba akamuua, wala hakumla. Simba alibaki anamwangalia na punda anamwangalia. Ni kosa la kutotii. Nabii kijana anakuwakilisha wewe na mimi. Je, tunasikia neno la Mungu na kutii? Je, tunaishi na kufuata ilivyoelekezwa? Je, tutadumu katika neno la Mungu hadi mwisho? Umeambiwa hadi utakaporudi, hadi utakapofika. Je, tunafungua milango na madirisha yanayohatarisha? Aliwaza kula, aliwaza kuketi, alidanganyika. Tunafungua milango? Basi rafiki zangu, mwanadamu ni kiumbe wa Mungu. Hapa hakuna sentensi iliyonyoka, hakuna kuremba. Ukijua ukweli ukakataa kutii, wala hakuna viboko tena. Adhabu iliyopo ni moto. Nimesema nini?
Moto.
Mungu si kigeugeu juu ya dhambi. Ameandaa sehemu kwa wale ambao watakataa kutii. Sasa nifanye nini ili niweze kujiokoa? Hebu tusome Mhubiri 12 fungu la 13 na 14. Mhubiri 12. Nimeona rafiki anataka kusoma. Soma.
Mhubiri 12
Soma.
linasema, tena zaidi ya hayo mwanangu,
Aha, Mhubiri 12 fungu la 13. Tusome wote. Hii ndiyo jumla ya maneno yote mekwisha.
maneno yote yamekwisha kusikiwa.
Mche Mungu nawe uzishike amri Zake. Maana kwa jumla ndiyo impasayo mtu, maana Mungu ataleta hukumuni kila nini? Pamoja na kila neno la, ikiwa ni pamoja, iwe jema au baya, Mungu ataleta hukumuni. Jumla ya mambo yote tuliyojifunza tangu siku ya kwanza, wewe mche Mungu. Nafasi ni sasa. Usipite njia ambayo umeonywa. Mtii Mungu, usikie, usitii manabii wa uongo. Chagua uzima leo. Mungu awabariki. Sasa Paulson, ulisema unatamani kuimba, imba wimbo huo mfupi alafu tuende.
Jesus loves me, yes I know, for thy Bible tells me so. He don't want to leave me, oh, they are weak, but he is strong.
Yes, Jesus loves me. Tuimbe wote. Yes, Jesus loves me. Yes. Yes, Jesus loves me. The Bible tells me so. Pata hug ya baba leo, pata hug ya baba leo kwa kuwa mtoto mtiifu. Haya, tunawaga wote, tunasema bye.